Ukristo ni dini, lakini una mikondo mitatu. Kuna Ukristo wa kihistoria, Kanisa Katoliki, huo ni mkondo. Kuna Ukristo enzi hizo unaitwa wa Kiprotestanti, kihistoria ni Ukristo wa matengenezo, muasisi akiwa Martin Luther. Ndio matengenezo yakaanza, ndio Protestant ukaanza, ukatafsiriwa. Kuprotest manake ni kusema Ukatoliki kuna mahali ambapo haujaenda sawa. Baadaye kama alivyosema kihistoria, mwaka ule wa 1906 ndio likaivuka li movement la uamsho wa Roho Mtakatifu kule Los Angeles, Marekani. Upentekoste ulichimbukia hapo, ulikuwepo lakini ule uamsho wake ulichimbukia hapo. Na Upentekoste huo unakuwa kwa kasi katika dini ya Kikristo na dini nyingine, unaongoza kwa asilimia 25 ya ukuaji. Hivi sasa tunapozungumzia tunakadiria Pentekoste kuwa milioni 500 duniani. Na katika Upentekoste huo kuna mabranch, kuna charismatic na sasa kuna wave ya apostolic and prophetic movement. Lakini ni tawi hilo ambalo limechepuka huku na huku. Wakati tunaunda baraza la Kipentekoste la kwanza, wakati wa uzinduzi wa hilo baraza tulielezea kwa nini lazima kuwe na baraza la Kipentekoste. Ni kwa sababu Pentekoste ni movement, sio tu makanisa ya kihistoria ya kusali peke yake. Ni movement inayogusa maisha ya watu, kubadilisha watu wabadilike kitabia, waokoke, wapate nguvu za Roho Mtakatifu, waponywe, wafunguke, wawe na mipango ile ya kusaidia si kiroho tu, hata kijamii. Lakini kinachotofautisha Upentekoste, Ukatoliki, Uprotestanti ni jinsi tunavyoabudu. Sisi tukiabudu tunanyosha mikono, tunapiga kelele. Hiyo ndio practice yetu, na ndio maana tunagombezwa kwenye majumba huko, kwa sababu sisi ni wapiga kelele. Lakini haina maana kwamba kupiga kelele ndio itikadi. Maana yake ni kwamba ni free worship. Kila mtu kwenye kusanyiko ana nafasi ya kuzungumza na Mungu moja kwa moja, badala ya kuongozwa na mtu mmoja na wengine wanaitikia. Kwa tofauti hiyo, tukapewa baraza kama baraza sawa sawa na TEC, sawa sawa na CCT. Kwa hiyo kuna mabaraza matatu yanayojumuisha makanisa na taasisi zinazoendana na mkondo wa imani husika.